Karibu mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi. Siku ya leo kuna vitu vizuri sana nimekuandalia. Sehemu yetu ya kwanza ya site leo tunaongelea kuhusiana na ujenzi wa nyumba kibiashara, na pia tutakuwepo na Kangui Traders Limited wanatuambia kuhusiana na PVA ni bidhaa ya aina gani na itakusaidia vipi katika ujenzi wa nyumba yako. Na pia tupo na Yapfix. Hawa ni wadau wakubwa wa ujenzi na leo wanakujia na bidhaa nzuri sana ya anti-fungus wall put. Na kwenye fahari ya nyumba tunaelekea msimu wa sikukuu, tuko na deco bomba sana za marble sheet kutoka Young Millionaire Deco. Wanatuambia namna gani ambavyo unaweza ukapendezesha nyumba yako. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika EastAfricaTV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Pia tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John. Toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Karibu sana katika kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, Kangui Traders Limited wanakuletea material mpya kabisa na imara kwa ajili ya nyumba yako, material ya kufanya skimming ya PVA. PVA ni material ambayo imetengenezwa maalum kwa ajili ya kufanya skimming kwenye nyumba na kwa ajili ya kupunguza gharama za ujenzi. Faida ya kutumia PVA kufanya skimming, faida ya kwanza ni kusambaa wakati wa kuskim. Mfuko mmoja tu unatumia kwa nyumba nzima ya square mita 800 mpaka 950 kwa kutumia mfuko mmoja wa PVA pamoja na mifuko ya simenti, basi unaweza ukafanya skimming kwa nyumba nzima.
Muonekano wa kwanza ni kunyoka kwa bimu yetu hii nguzo tayari, na kuangalia kama kuna mawimbi, fundi tayari anaona. Kama hivi anaona anakatia, tayari anakata na kuinyosha. Na hicho ndio kipimo chetu kikubwa cha kuangalia nguzo imenyoka, nguzo haina uchafu, nguzo haina mabaka na madoa. Hapo ndio nguzo yetu inakuwa iko tayari. Kwa hiyo fundi tayari yeye kwa sababu ana uzoefu na hii kazi, moja kwa moja anajua anachokifanya. Kwa hiyo hapa tayari nguzo yetu imeshakuwa tayari. Ambacho kitakachofuata hapa ni msasa baadaye, baada hii kukauka.
Faida nyingine, PVA hutumika zaidi kwa ajili ya kunyonya maji maji kwenye ukuta ambayo hupelekea fungus. Hivyo ukifanya skimming kwa kutumia PVA utakuwa unaepukana na rangi yako kubanduka, kwa sababu PVA itasaidia ukuta usiweze kunyonya maji. Faida nyingine ni kutokana na material ya plastiki ndani yake husaidia kupunguza matumizi ya rangi.
Layer ambayo inaingia hapa ni kama wembe. Wembe, nafikiri layer ya wembe kila mtu anaiona. Kwa hiyo tayari nguzo yetu kama nilivyotangulia kusema, tayari hapa tumeshabandika gundi ambao ni hii hapa. Hii ndio gundi ambayo inabandikwa hapa. Kwa hiyo hii gundi hakitaruhusu kupenya kitu chochote. Ndio faida ya haya material ya PVA. Ubora wa PVA inapunguza kosti za rangi. Kama ungetakiwa nguzo kama hii mfano, utakiwa upige labda lita 5 za rangi, lakini kwa sababu umeskimu na PVA hapa utapiga lita 1 tu ya rangi nguzo kama hii. Unaona moja kwa moja PVA ina faida kubwa. Lakini kama ungeskimu na white cement, hapo litakiwa upige ndoo ya lita 10 nguzo kama hii. Lakini kwa sababu umeskimu na PVA utatumia lita 1 na itatosha kwa nguzo peke yake. Lita 1 inatosha nguzo. Tungetumia material mengine kama white cement na gypsum powder ambao yananyonya. Hii inazuia kunyonya. Kwa hiyo rangi hapa haiwezi kunyonywa kwa sababu tayari kuna gundi ambayo haivuti.
Kikubwa zaidi, ukitumia PVA hudumu zaidi ya miaka 20 bila kurudia tena kufanya skimming. Maana yake ni kwamba ukuta wako utakuwa umetunzwa na kuimarika vizuri ikiwa utatumia PVA. Na kwa wale ambao wanaishi karibia na bahari, basi PVA huzuia chumvi chumvi kutoka angani kuingia kwenye kuta kwa wenye majengo yaliyo karibu na fukwe. Mtazamaji, Kangui Traders Limited ni wauzaji wa marble, granite tiles, Fanicha za kila aina, masinki ya bafuni na jikoni, vitasa vya milango na bawaba, glass block, marine board, gypsum board, pavement, PVC panels kwa ajili ya urembo kwenye nyumba yako, mifuniko ya mashimo ya choo, kamba za kufungia mizigo, chuma cha stainless steel kwa ajili ya kutengeneza balcony na bidhaa nyingine nyingi zinapatikana pale Kangui Traders Limited. Kangui wanapatikana karibu na Urafiki Social Hall, barabara ya Morogoro. Utaona kibao kimeandikwa Kangui Traders Limited. Wasiliana nao kwa namba 0715 88 86 80 au 0759 19 54 32 au watembelee kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Kangui TZ. Fika hapo na uweze kujipatia bidhaa nyingi za ujenzi ikiwa ni pamoja na samani mbalimbali. Wanatengeneza milango mizuri, wanatengeneza vitanda vizuri, kabati za kila aina zinapatikana Kangui Traders Limited. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika EastAfricaTV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Pia tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John, utoe maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, na kukaribisha sana katika saiti hii ya ujenzi, na leo tuna mada nzuri sana kuhusiana na ujenzi wa nyumba kibiashara, na hapa tuko na mtaalamu wa ujenzi. Ataanza kukuambia namna gani unaweza ukapata nyumba ya biashara, lakini nyumba nzuri ya kuishi na ukapata faida kwa wale ambao utawapangisha, lakini hata kama ni wewe mwenyewe unaamua kuishi, basi ni nyumba ambayo haitakugharimu sana. Tuko na Nice Ford Mwageni, ni mtaalamu kwenye masuala ya ujenzi, na hapa anatupa dondoo muhimu sana unapojenga nyumba ambayo itakusaidia basi nyumba hiyo kukuingizia kipato. Habari ya kazi bwana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea vizuri.
Nice, sasa hivi mji unakuwa na watu wanajenga nyumba kila siku. Na katika nyumba ambazo zimekuwa na changamoto, watu wanalalamika ni nyumba za kupangisha. Watu wanaenda kuishi kwenye makazi, unakuta vyumba vidogo, makazi hayaeleweki. Labda utuambie kwanza, mtu anapotaka kujenga nyumba kibiashara, eneo lake linatakiwa liwe ni eneo la ukubwa gani kwa wastani, kama anataka kujenga tu nyumba za biashara, na faida gani ataipata kwenye ujenzi huo?
Cha kwanza ni chaguo la uwanja. Uwanja lazima uwe mkubwa. Cha pili, jitahidi sana ujenge nyumba za kwenda juu, tunaita apartment, kwa sababu eneo moja unaliongezea value of money, yani unaliongezea faida. Kwa mtu mwenye nyumba akijenga nyumba, kwa mfano ukijenga nyumba kawaida ya chini inakuwa umeitumia mara moja, lakini ukijenga mara ukapandisha kama ghorofa mbili tatu kwenda juu, lile eneo linakuwa limekupa faida. Ni eneo lile dogo, lakini limekupa faida ya apartment nyingi, yani kuna wapangaji wengi na mwisho unakuwa unaingiza kipato kwa wingi zaidi.
Wakati wa ujenzi kwanza, ni vitu gani vya msingi vya kuzingatia, kwa sababu hii nyumba itakuja kuishi watu?
Yani lazima mtumie mchoraji ambaye amesajiliwa, ana muhuri ambao unamruhusu kwamba wanapokagua zile ramani zinaruhusiwa kwenda kujenga popote within Tanzania. Yeah. Alafu jingine lazima uchague ramani, yani unavyokaa na mchoraji wewe ndio mwenye mwanzo, uchague ramani ambayo ita accommodate matumizi yako. Kwa mfano, unataka iwe ya familia sita, labda upande tatu upande tatu, kwa lazima either yani ngazi inakuwa katikati. Kwa kitu kifika kwenye land, kwenye floor inagawa, mmoja anaingia huku mwingine anaingia huku.
Nyumba nyingi za kupangisha kibiashara ni nyumba za room ngapi hasa? Kitaalamu tunaweza tukashauri kwamba je, mtu anaweza kujenga nyumba kubwa au ni nyumba ya wastani tu?
Mara nyingi wanaopanga ni wale wanaoanza maisha. Kwa hiyo ina maana akiingia pale labda na mtoto mmoja, ana house girl, wakiongeza wa pili lazima aidha wakajenga nyumba yao au wakapange nyumba nyingine ambayo inaweza ku accommodate hiyo familia, kwa sababu wengi wanaopanga ni vijana ambao wametoka kwa wazazi wao wanaanza maisha. Kwa two bedroom ndo nyingi zinapangishwa sana.
Aha. Na kitu kingine sasa kwenye ujenzi huu wa nyumba Za kibiashara. Tunaongelea swala la malighafi za material ambazo unazitumia pale, zinapaswa kuwa ni material imara.
Exactly, kwa sababu unavyowekeza unawekeza kitu cha miaka, yani for life. Wataalamu wanasema lazima ununue material ambayo yako madhubuti, kwa sababu nyumba ni sustainable, inakaa muda mrefu. Ni uwekezaji ambao utakuja utafariki, utakuja kizazi chako itairithi wewe uwekezaji. Kwa hiyo unapofanya uwekezaji lazima uweke uwekezaji ambao ni permanently, sio partial, tunasema permanently.
Na changamoto nyingine ni ipi unaweza ukawashauri wenye nyumba hasa wanapojenga nyumba especially kwa ajili ya vijana? Ni vitu gani hasa wewe kwa uzoefu wako vijana wanahitaji kwenye nyumba hasa?
Vijana wanahitaji mara nyingi sana apartment ambazo zina balcony. Sio muda wote unakuwa umejifungia ndani, muda mwingine unatoka kwenye balcony unapata upepo labda na mwenzako, au kama uko single bachelor unakaa unapata. Kwa hiyo lazima utoke chumbani uje kwa. Kwa hiyo tunahitaji kujenga nyumba ambazo zina balcony. Mkiwa ndani ukitoka kwenye balcony kuna something you vent.
Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia unaweza ukatembelea kwenye social media zetu, andika EastAfricaTV kwenye Twitter, Facebook pamoja na Instagram. Pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu, andika basilisa_john, uweze kutoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Nikushukuru sana Nice, na karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi.
Asante sana.
Shukrani.
Asante sana.
Shukrani. Mtazamaji, leo kwenye kipindi cha ujenzi tupo kiwandani Yapfix wanakozalisha bidhaa mbalimbali kwa ajili ya ujenzi. Antifungus wall put ni bidhaa ya aina gani?
Ni wall put ambayo inatibu fungus. Mfano kama mtu kapiga plasta, yani kajenga nyumba yake, kapiga plasta. Akishamaliza plasta, sehemu ambayo haina unyevu, yani iko kavu, yani haisumbuli na unyevu unyevu, unaskimu tu antifungus peke yake, ambayo kule kuvimba kama zile nyumba tunakuta labda kama imeungua, labda inabanduka banduka, ukisikimu antifungus ni kwamba haibanduki wala haileti vile vijipu vijipu vya kubanduka.
Faida yake ni nini sasa hasa?
Yani kwa kila baada ya miezi mitatu au miezi minne labda unafanya tena repair. Baada ya miezi mitano sita unafanya tena repair. Lakini ukishatumia antifungus wall put ya Fix ni kwamba haufanyi hiyo mara kwa mara, ni kwamba unachukua muda mrefu mpaka kuja kuona labda nibadilishe rangi, labda rangi imechoka, lakini sio kwa sababu imebanduka.
Ni kwa nini tunahitaji kutumia antifungus wall put?
Kwa sababu mchanga una asili ya chumvi, na ndio maana tukatengeneza antifungus wall put kwa sababu ya kuzuia hiyo antifungus, kwa sababu mchanga uliopigia plasta huwa una asili ya chumvi, ndio maana hiyo antifungus wall put inazuia chumvi na inazuia fungus. Ina antibacteria ndani yake, yani ina antibacteria ya kuzuia wadudu, yani wale wanaoharibu ukuta. Unakuta ukuta kama umechorwa, yani wadudu wanachorwa kwenye ukuta, unakuta ukuta unavimba kama umeungua, yani vyote vimo ndani ya antifungus wall put.
Na mpaka sasa hivi toka mmeanza kuzalisha bidhaa hii, wateja wanazungumziaje?
Yani asilimia nyingi ambao walishatumia hii antifungus wall put ni kwamba kwa kila mtu akikupigia simu anakwambia, hii bwana mimi sijawahi kuipata hii, yani ndio mara ya kwanza naipata ya Fix hapa. Yani ni kwamba wanaleta matokeo mazuri au wanaleta majibu mazuri, yani mafanikio mazuri.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, nikwambie tu, unapojenga nyumba sasa hivi mchongo ni kutumia antifungus wall put ya Yapfix, kwa sababu ndio suluhisho pekee la ukuta wako na itakusaidia kusevu gharama za ujenzi, kwa sababu hautapiga rangi mara kwa mara, bali utafanya mara moja kwa kuanzia miaka 10 na kuendelea. Hautaweza kurudia rangi kwenye nyumba yako kwa sababu utakuwa umetumia antifungus wall put ya Yapfix, na ina vitu ambavyo kwa kweli ni imara sana kufanya nyumba yako ionekane ni ya kudumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo fundi hapa sisi tunahitaji kufahamu sasa namna ambavyo unachanganya, una skim, ili mtazamaji aweze kuona inatumikaje kwa kifupi tu, aweze kujua kazi yake itakuwa rahisi kiasi gani na sio ya gharama kihivyo anapoamua kutumia antifungus wall put ya Yapfix.
Ya wall put ya Yapfix ndio suluhisho pekee katika eneo hili. Katika eneo hili tutaanza kuona hapa ni jinsi gani inapakwa, na utaweza kuona katika eneo hili pia kuna sehemu imepigwa imedumu kwa zaidi ya miaka 10 mpaka sasa na haijaathirika na mvua.
Kazi yako hapo imeshakuwa imekamilika. Hapo nasubiri nakauka, unakaa tena masaa 24, unakuja kupiga msasa, unapiga primer na kuendelea na shughuli zingine. Twende nikakuonyesha sasa sehemu ambayo nimepiga ambayo imekaa muda mrefu zaidi ya miaka 10 mpaka sasa hivi, na ukiikuta unaweza kusema labda imepigwa jana. Twende nikakuonyesha. Unaweza kusema labda imepigwa jana au imepigwa hata wiki bado, lakini ina miaka zaidi ya 10 hapa ilipo.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, hili ni eneo ambalo limepigwa antifungus wall put, na imepigwa, huu ni ukuta wa nje na rangi hapa inaonekana kudumu kwa muda mrefu, haijabanduka, haina fungus, haina rangi yoyote, rangi inaonekana ya kupendeza. Na hivi ndivyo ambavyo na wewe ikiwa utaitumia antifungus wall put ya Yapfix, uhakika wa bidhaa hii kuitumia kwenye nyumba yako ni asilimia kubwa, na nyumba yako itaonekana kudumu kwa muda mrefu. Rangi yoyote unaweza kupaka. Hapa tumepaka rangi ya njano, lakini unaweza kupaka rangi yoyote ambayo unaipenda na nyumba yako ikaonekana ya kupendeza. Nikushukuru sana Fundi Shabani.
Asante sana.
Karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi.
Asante sana, nawe karibu tena.
Nakukaribisha sana mtazamaji kwenye sehemu yetu hii ya fahari ya nyumba, na leo tuko na mtaalam kwenye masuala ya decoration, tupo na Eunice Mjema, mdau mkubwa sana kwenye kipindi cha ujenzi, na anakuambia kwamba msimu huu wa sikukuu unapoelekea, basi yeye amejiandaa vema kuhakikisha nyumba yako inapendeza sana na kuonekana ya kipekee, kwa sababu amekujia na bidhaa nzuri sana ambazo zitafanya nyumba yako ionekane ya kupendeza. Kwenye kipindi leo anatuambia, anatuelimisha, anatupa tips namna ambavyo unaweza ukapendezesha eneo lako kwa kutumia slate pamoja na marble. Hongera.
Asante sana Lisa.
Kwenye kipindi cha ujenzi leo tunaongelea kuhusiana na namna gani mtu anaweza kubadilisha muonekano wa nyumba yake ukaonekana ya kupendeza. Kwanza sasa hivi kama Eunice Mjema, wewe kama mtaalamu wa masuala ya urembo wa nyumba, sasa hivi unaongeleaje decoration zilizoko town sasa hivi?
Mimi katika msimu huu wa Christmas napenda kuwashauri wateja wangu, pamba nyumba yako ipendeze kwa kupaka rangi, kufanya mabadiliko, lakini zaidi kuna marble sheet na slat ambazo ndo zinatamba, zinafanya nyumba yako inakuwa ya kisasa zaidi.
Wow.
Yes.
Aha. Hem, tueleze hizi marble ni kitu gani na hizi slate ni nini?
Marble sheet ni bidhaa ambayo ni simple, sio nzito, ni PVC marble sheet ambapo unaweza ukatumia kupamba ukuta wako, maybe sehemu ya TV showcase, kwenye ukuta wa kitanda, reception, dukani, inategemea. Na unaweza ukaweka nakshi nakshi kwa kuweka PVC panel or slats.
Wow. Ina maana ukitaka kuipamba hii marble na ziko za rangi tofauti tofauti.
Yes, ziko za rangi tofauti tofauti. Kama unavyoona hapa tumeweka rangi mbili na hapa color tumeweka rangi tatu za slats. Kwa hiyo tunaangalia color ambayo inakuwa combine au italeta mshawishi na mvuto zaidi katika rangi zako ndani ambazo umeweka kwenye nyumba yako.
Wow. Na kwenye urembo sasa, unajua watu wengi kwenye nyumba wanaangalia zaidi sehemu ya TV na sehemu ya kitanda kwa nyumba. Ehe. Ni rangi zote zinafaa maeneo hayo au mtu anatakiwa angalie combine rangi ya nyumba yake?
Rangi zote zinafaa, manake zimetengenezwa na zimewekwa kwa sababu yetu, lakini kila mtu ana kala yake. Kama ulivyokuja hapa Lisa, umeona kuna kala ambayo imekuvutia zaidi, kuna mwingine ikija inamvutia zaidi. Kwa hiyo tunaangalia kala ambayo ni touch ya mtu ambaye anaipenda zaidi.
Wow. Na sasa kwa upande wa Young Millionaire Deco sasa, Kwa kipindi hiki mmejipangaje? Mnazo mabo za kutosha kubadilisha nyumba za Watanzania?
Zipo za kutosha, ziko kala za kutosha, kala pendwa. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu kuangalia unataka wapi kuweka wapi chumbani, kwenye corridor, reception. Karibuni sana. Hata wale mwenye mahoteli na ma restaurant, vitu vipo.
Mtazamaji, mabo ndio habari ya mjini sasa hivi. Kama unahitaji kupendezesha nyumba yako, kitu hiki kinang'aa, kina mvuto, kinafanya nyumba yako ionekane ya kisasa sana, lakini kinaenda na kitu muhimu sana. Tunaiongelea hii hapa. Hii ni nini Eunice?
Slat.
Hii ni slat.
Yes.
Ehe. Sasa hii slat unaweza ukaidesignije na eneo gani, alafu na yenyewe ikaonekana kuwa ya kupendeza?
Alright, unaweza ukaweka mabo ikalala katikati hivi, alafu pembeni ukaweka slat kusimamisha, itategemea na size ya ukuta wako. Unaweza ukaweka slat upande mmoja 6, saa nyingine 2 upande huu. Wakati mwingine mtu unaweza kufanya urembo ukutani ukaweka PVC maboshiti hii hapa ukaweka katikati, alafu ukazungusha kote round. Kwa hiyo ziko design tofauti kulingana na uhitaji wa mteja na design alivyo design nyumba yake.
Oh, okay. Na mtu anaweza akapamba tu kwa kutumia slat bila mabo?
Yes, unaweza kupamba. Kwa hiyo ziko design, unaweza ukatumia mabo peke yake bila slat, ukaweka mabo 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 kote, ukuta ukang'aa kabisa, alafu kuna nakshi moja ya gold katikati inapita.
Mtazamaji, naamini umeiona na umeona jinsi gani mabo inaweza ikapendeza na ikaongeza mvuto wa nyumba yako. Sasa ni wewe basi sasa hivi kufika hapa Young Millionaire, ambapo mnapatikana wapi?
Tunapatikana Sinza Kumekucha, kituoni kabisa. Ukishuka tu utaona duka kubwa, bango kubwa limeandikwa Young Millionaire Deco.
Ndio hayo mambo mazuri mtazamaji, kwenye sehemu yetu hii ya Fahari ya Nyumba siku ya leo tunaongelea kuhusiana na decoration bora sana hii ya mabo pamoja na hizi slate. Na wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutakuwa hapa hapa na Young Millionaire Deco akituelezea kuhusiana na decoration zingine nyingi nyingi nyingi. Msimu huu wa sikukuu huna sababu tena ya kufanya nyumba yako ionekane vile vile. Unabadilisha kidogo, gharama ni nafuu. Eunice, kwani mamilioni?
Hapana, price affordable, gharama nafuu. Kila Mtanzania wa kawaida, wakati tajiri anaweza kupamba nyumba yake.
Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika EastAfricaTV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Lakini pia unaweza ukatembelea tena kwenye YouTube ya EastAfricaTV ukakiangalia kipindi hiki tena na ukaweza kupata namna ambavyo unaweza ukapendezesha nyumba yako kwa kutumia slate pamoja na mabo kutoka Young Millionaire Deco. Kushukuru sana mtazamaji kwa kuangalia kipindi cha ujenzi siku ya leo. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa. Tutakuwa na Import International Tanzania Limited na bidhaa yao bora sana ya skimming ya Montania Gypsum Plaster. Tutakuwa nayo hapa kwenye sehemu yetu ya site, na pia tutakuwa na Kangui Traders Limited wakituambia namna gani unaweza ukatumia PVA kwa ajili ya skimming ya nyumba yako. Na kwenye fahari ya nyumba tuna urembo bomba sana wa kutumia majani. Unaweza ukayaweka vipi kwenye ukuta wa TV showcase yako, kwenye reception au kwenye fence yako, namna gani unaweza ukapendezesha nyumba yako. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha ujenzi wiki ijayo. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika EastAfricaTV, Twitter, Facebook na Instagram. Tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John. Nikutakie siku njema.